Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanaanza kukatana bwana.
Yep. Ah, mwenyewe nimeshangaa.
Eh?
Nimeona hivyo sema mbona tena wanaenda kwa kasi sana hivi. Mbona haya mambo hayakuwepo?
Basi.
Issue ni nini? Sababu ni nini mpaka kwanza kuandika maneno kama hayo kina Esma, kwa mpaka nikasema jamani, sisi haya mambo ya familia haitokii kuingilia ndani. Sisi tunabaki juu juu kama tunavyoona, na sisi tunaleta kama kilivyoandikwa.
Okay. E bwana, tunafahamu kwamba Queen Darleen pamoja na Esma Platnumz huyu ni mtu na dadake.
Yep.
Ndivyo ilivyokuwa zamani.
Kabisa. Kwamba mmoja ilikuwa nafahamu kwamba Diamond ni kakake na Esma, ni kakake na Queen Darleen.
Ndio.
Kwa maana yake Esma wanashare mama moja, alafu kwa Diamond wanakuwa na share baba moja na Queen Darleen. Lakini sasa mambo yakaja yakabadilika kule mbeleni, tukajikuta kwa maana yake Queen Darleen akawa ametoka, maana yake akawa hana undugu wote na Diamond Platnumz.
Queen Darleen akatoka. Ndio.
Kwa maana yake Queen Darleen akawa tu kama vile kina Zuchu, yani walivyo WCB, kina Mbosso, yani washikaji tu, yani kama vile ni wana, lakini hawana undugu wote wa damu.
Ndio. Ndio. Kwa ndugu kabaki kwa Esma na Diamond.
Kwa Esma Diamond. Kwa maana wameshare mama, kwa maana yake yenyewe kidogo na nguvu kwamba tumeshare mama, kwa maana yake hapa ni ndugu yangu wa damu.
Ndio watu wameshia mama. Ndio. Sasa Esma bwana, baada ya kuonekana kwamba Queen Darleen bwana si ndugu tena wa Diamond, inaonekana sasa hivi bwana ameanza kumkataa.
Okay.
So unajuaga tena kulikuwaga na kaugomvi bwana kati ya Esma pamoja na Queen Darleen.
Ugomvi gomvi ka Esma. Ya kabisa. Hiyo kitu nikisikiaga sana ya.
Ulikasikiaga hapo?
Mpaka wakaanza kusema hata sielewi ni nini chanzo, lakini inaonekanaga tu Esma labda tu ni kidogo anapenda penda tu shari shari sijui, kwa sababu wasema ni Esma mbona anakoshana na watu ndugu ambao wale wa karibu karibu wote anakosana nao.
Ilisababishwa na nini ile? Okay. Okay.
Kwa hiyo watu wakasema kwamba Esma ndo inawezekana ni chanzo, kwa sababu Queen Darleen wanasema kwamba mbona hana maneno Queen Darleen, mbona hatujawahi kuona amemuongea kitu chochote kibaya, lakini pia Esma mimi sijawahi kuona anamuongea, lakini tulisikia tu beef kwamba kuna beef kati ya Esma na Queen Darleen, lakini hatukujua chanzo ni nini.
Okay. E bwana, Queen Darleen bwana, kitu ambacho amekifanya mpaka Esma akaja akamkataa na amesababisha gumzo kubwa mitandaoni ni kwamba Queen Darleen ameposti video ambayo ilikuwa inamuonesha Diamond akisaini
Yeah.
lile deal ambalo jana tuweza kuwapatia hiyo taarifa kwamba amesaini deal ambalo linaitwa na kampuni moja ya Warner Music, au sio?
Warner Music, okay.
Ya Warner Music ambapo kwa hapa Afrika tawi lake liko South Africa.
Okay.
Sasa Queen Darleen bwana akaposti hiyo video alafu anakuja na kusema kwamba hongera sana my brother Diamond Platnumz. Alafu akaweka pale hashtag WCB for life.
Okay.
Unaona, WCB for life. Esma bwana baada ya kuona hivyo akaja kwenye akaunti ya Instagram ya Queen Darleen na kuja kucomment kwamba tulikubaliana, jamani, tulikubaliana ni Nyange Family.
Okay.
Kwamba jamani, tulikubaliana ni Nyange Family. Alafu akacheka. Hii hapo hivi kwa haraka haraka unaweza usijue maana yake.
Kabisa.
Lakini ni kwamba Queen Darleen, yani Esma anamwambia kwamba Queen Darleen, wewe huyo si kaka yako tena, kwa sababu huyo yuko kwenye ukoo wa Nyange, kwa Abduli ashatoka.
Nyange. Shatoka, kwa maana wewe ni kama mshikaji tu.
Unamuitaje kaka?
Lakini
Ungesema hata lakini kaka.
angemuita bosi. Labda akisema angeongea sana bosi wangu, lakini sio kakaangu. Kwa kulingana na Esma anachomaanisha.
Kulingana na Esma kwamba jamani, tulikubaliana ni Nyange Family, kwamba huyo ni Nyange Family.
Sasa hivi maana
Unamuitaje kaka wakati kwa Mzee Abduli alishakatoka na wewe uko kwa upande wa Mzee Abduli?
anamuonea wivu kumuita kuendelea kumuita kaka.
E bwana, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja anaitwa Inspirational Quarters amekuja na kusema kwamba Esma not funny.
Haichekeshi.
Haichekeshi hiyo.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Salima Saidi amekuja na kusema kwamba Esma, mbona mchokozi sana wewe? Huyu hapa anajiita Bahati Koba amekuja kuweka emoji za kulia. Huyu hapa anaitwa Fatuma Futuma amekuja na kusema kwamba Esma, acha roho mbaya.
Okay. Da. Kwa watu wamemuona kabisa yani ana nia mbaya. Kwa sababu mimi naanza kuwaza na nili huyu hapa Esma, hata kama ni utani basi wanatanianaga, lakini anajisikiaje Queen Darleen?
Anajisikia vibaya.
Lazima ajisikie vibaya, unajua zile kwamba amekataliwa na Esma kwamba yuko kwenye familia, asiendelee kujipendekeza pendekeza kwa Diamond kama kakaangu, kakaangu, kumbe sio kakake.
Huyu hapa anajiita katibu wa jamii fan page amekuja na kusema du, alafu akaweka emoji za kulia.
Huyu hapa anajiita Neema Daniel amekuja na kusema Esma, ila wewe una roho mbaya sana.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Musi Lilian amekuja na kusema kwamba da, usiwe hivyo jamani, huyo bado ni dadako.
Lazima kwa sababu Diamond mwenyewe hajamkataa. Diamond mwenyewe ambaye alikuwa anaamini yule ni babake, huyu hapa ni dadake, hajamkataa. Yeye anaendelea kuheshimu kama vile hapa ni dadangu, anaendelea, lakini sasa Esma anataka kwenda kuvuka mipaka ndugu yangu, anataka kuonyesha kwamba kuna utofauti fulani hivi, tukubaliana ni NYANGE Family.
Alafu unamuita kaka.
Kwa nini muita kaka sasa? Jamani, hata hivyo, hata kama unajua kumuita mtu kaka, hata kama sio, hata kama mtoki damu moja, unaweza kumuita tu kaka. Ukamuita
Afa sasa hivi hata ule ukaribu wa Esma na Queen Darleen haupo eti?
Sasa haupo kabisa yani. Yaani Esma sasa kama vile mbali mbali fulani, yani kwamba yani kuna distance fulani imeshaanza kuonekana.
Huyu hapa anajiita Jarani amekuja na kusema kwamba Esma, roho mbaya hiyo, acha dadangu. Huyu anajiita Pendo Sami amekuja na kusema kwamba da, haki kwa kweli. Amekuja kumjibu huyu Musi Lilian. Baada ya Musi Lilian kumwambia kwamba da, usiwe hivyo jamani, huyo bado ni dadako. So huyu hapa akaja akasema haki kabisa. Anajiita Masudi Ashura amekuja na kusema kwamba Esma, mnajuana nyie, sisi bwana yatuhusu.
Endeleeni kupambana nyie wenyewe. Sawa sawa.
Huyu hapa anajiita Hajizo amekuja na kusema kwamba da, Queen Darleen ametengwa bwana.
Ameondolewa kwenye kikosi. Imebidi abaki.
Huyu hapa anajiita Meda Dikraski amekuja na kusema kwamba unafanya ni utani, lakini ujue unamuumiza sana Queen Darleen. Anasema kwamba kwa ajili ya hiyo issue, anasema kwamba hiyo issue ilishagaisha zamani, hatutaki irudie rudiwe tena jamani.
Okay. Maana yake anajisikia vibaya. Of course kabisa, ni lazima kwa maana yake inaonekana
Kwamba wewe unaweza kufanya kama utani lakini anamuumiza Queen Darleen.
yeah, yeye anakuwa anajisikia vibaya kwa maana yake yani kwa maana yake mimi sasa hivi tena sawa, si najua ni NYANGE Family, lakini kwa maana kwa nini haja niambia hapa hivi? Nikavyo kunizalilisha.
Hata kama ni utani unajua, hata kama ni utani lakini ile issue kukaa inarudiwa, wengine wanakuwa wameshasahau.
Yeah. Ushasahau afu nakumbushia tu.
Kwamba wanachukulia bwana Queen Darleen ni ndugu yake Diamond.
Okay.
Kuja kukumbushana, kumbe ishakatolewa bwana.
Shatolewa kweli. Unakumbuka kipindi kile alisemaga NYANGE Family, alafu naye anaendelea kumuita kaka. Kwa kama anajipendekeza, unajua zile. So si kama mtu anafanya hata maamuzi magumu, mimi bana nimeacha muziki najitoa na Wasafi na amua tufanye shughuli zangu zingine. Kwa sababu hizi kejeli kama hizi ndogo ndogo za kina Esma, wewe tukubaliana ni NYANGE Family bana.
Hivi Queen Darleen kwani bado anaimba kweli?
Yeah, bado anaenda, bado anaimba. Sema tu labda kwa tu hapa majukumu ya kifamilia, lakini si unaona aliweza kutangaza kwamba kuna muda wote anaweza kaachia ngoma na Diamond akasema iachie. Unaona, kwa maana yake bado na sipo kwenye maandalizi.
Okay.
Muda sio mrefu tunaweza kushangaa rudi sokoni.
Au album.
Na unaye labda ni albamu, vitu kama hivyo. Unajua inawezekana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.